Bana, umbea unazidi kuwa wa moto sana huko Instagram navyokuambia sasa hivi, tukiachana na mambo ya Zuchu pamoja na Rita, Mange Kimambi naye amezua jipya baada ya kugundua kuwa ameblokiwa na mama yake na Diamondplatnumz. Hapa anamzungumzia Mama Dangote. Sasa Mange akaa anajiuliza, mbona huu mama simuoni, sioni posti zake, imekuwaje? Kumbe bwana Mama Dangote amemlamba block zamani sana. Sasa Mange Kimambi ameposti picha ya Mama Dangote, lakini pia akaandika na ujumbe mrefu sana, ujumbe ambao una haya kama 4 hivi, na ujumbe huu nitaweka hapa tusome wote. Mange Kimambi ameanza kwa kuandika hivi: Mama Dangote, sijajaribu kukusearch kama wiki mbili hivi, jana ndo nimejaribu, nimeona umenipiga block. Mama Dangote, miaka yote mimi huwa naarishia mdomoni, ila hujawahi kuni block. Nimejiuliza sana, nimekosea nini? Imenichukua muda mno kupata jibu. Itakuwa ni ile post ya kufuturisha yale matusi niliyoandika, ila Mama Dangote, sidhani kama ulielewa ile posti, sikukutukana yale matusi. Nilisema yawezekana King'ang'a anamwambiaga Dai akutukane hivyo wakiwa kwenye mzagamuo, na yeye anasema ila sio kama nilikutukana wewe au Esma, matusi yale nilikuwa natolea mfano. Kama unaamini nilikutukana matusi yale, basi naomba unisamee mama yangu, haikuwa nia yangu, naomba unisamee. I feel really bad that umedhani nimekutukana matusi yale. Siwezi mrushia mama wa mtu matusi kama yale tena ikiwa hujanikosea chochote. Nisamee Mama Dangote, nimekosa amani mno. Maana kwanza kabla sijagundua why umeniblock, cha kwanza nilidhani labda umemuaccept King'ang'a na hupendi vile simkubali. Yaani nilitetemeka na kukosa nguvu, nikasema Mama Dangote kamkubali Zuchu mpaka kaniblock, basi nimekwisha. Nililia sana. Mama uni unblock. Sisi ni one team, lazima tumuokoe kijana wetu dhidi ya yule mama mtu mzima hovyo na binti yake. Tusitegemee, tusitengane tukapunguza nguvu, kijana anapotea mazima. Ni unblock please. Jamani, mniombe msamaha kwa Mama Dangote. So kidizani kama Mange Kimambi ameandika ujumbe huo kumuomba msamaha Mama Dangote, na kwa madai yake anasema kuwa alidhani Mama Dangote au anafikiria kuwa Mama Dangote amemblock kwa sababu alitoa post ambayo Mama Dangote hakuielewa. Lakini pia kama ambavyo nafahamu Mange Kimambi, kiukweli Mange kwa namna ambavyo inajionyesha kwenye mitandao hampendi Zuchu na hatamani kabisa kuona Diamond anamuoa Zuchu. Lakini pia yeye anaamini kuwa hata Mama Dangote hampendi Zuchu. Sijui unaelewa vizuri. Yaani familia ya Diamond, tukianza na Mama Dangote, hawampendi Zuchu, na yote hii ni kutokana tu labda na namna ambavyo Zuchu anaishi na Diamond. Lakini pia hapa amemtaja mama yake na Zuchu, Khadija Kopa. So kidesign kama kuna vitu vizito sana ambavyo vinaendelea ndani ya familia ya Mama Dangote. Lakini pia Mange amemuomba msamaha akitaka amunblock kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu Mama Dangote inaonyesha amesha mblock. Kwa hiyo anataka Mama Dangote amini amunblock ili waanze kuweka mambo sawa, lakini pia waunganishe nguvu ili waweze kumtoa Zuchu. I don't know Zuchu alimkosea nini Mange Kimambi. Unajua bwana, Mange Kimambi ni mmoja wa watu ambao kiukweli wakiamua kufanya jambo lao, wakiamua kutaka story fulani waipate, lazima wataipata. Na Mange Kimambi yeye umbea kwake ni biashara. Nakumbuka siku za nyuma, miaka miwili kama sio miwili mmoja, aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kutuonyesha kiasi cha pesa ambacho anaingiza kwa mwezi. Ilikuwa ni kama milioni 100 na kitu. Hebu imagine umbea ule, nyie ambao kama unatazama sasa hivi una app yake, basi fahamu unamuingizia milioni 100 na kitu kwa mwezi. Sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo she's making a lot of money kupitia umbea, na ndio maana labda hataki Mama Dangote amblock kwa sababu anataka ule ukaribu. Na kikweli wanasema anaomba msamaha, kiukweli mtu ambaye anagundua kosa lake basi asamehewe. Lakini pia mimi nawaza sije ikawa kwa sababu akaunti ya Mama Dangote kuna mtu anaiendesha, isije ikawa huyo mtu ambaye anaendesha hiyo akaunti ya Mama Dangote ndio amemblock Mange Kimambi. Wewe unafikiria nini? Lakini pia kuhusiana na hii beef ambayo inaendelea sasa hivi kati ya Zuchu na Rita, kiukweli naona kabisa Mange Kimambi anaifurahia sana na anatamani kumuona Rita akishinda Kesi hii. Lakini pia Mange Kimambi anatamani Diamond iwe leo iwe kesho aachane na Zuchu. Yani hao ndio maono yake. Yani anatamani amuone Zuchu akiwa na mwanamume mwingine, Diamond akiwa na mwanamke mwingine, kwa sababu Zuchu ndo kama hivyo anamuita King'ang'a, lakini pia Rita anamuita Zuchu Yesu kwa sababu anasamehe sana. Yani Rita kuna kitu alisema kuwa Zuchu hata ikitokea Diamond ametoka kaenda kachepuka na hata ndugu yake au hata mama yake, basi Zuchu akikaa naye hivi karibu akamuongelesha, basi Zuchu anaweza akamsamehe. Kwa hiyo na ndio maana akamuita Yesu. Kikweli Rita leo ameongea maneno mengi sana ambayo kama ukiwa na moyo mdogo unaweza kuumia sana, hususan kwa mtu kama Zuchu. Lakini yote kwa yote, Mange Kimambi ameomba msamaha, kwa hiyo asamehewe. Mimi nikukumbushe tu mwanafamilia wa Showbiz Daily, mimi naitwa Lanka Ting, ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Mambo yawe kama kawaida, uendelee kupata habari nyingi zaidi za hapa na pale.